Marekani, mwandishi wetu aliyeko nchini humo anatuhabarisha kwamba Marekani imebadili kauli yake juu ya Irani. Hebu kwa taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu aliyeko huko. Naam, Bwana Miwani, hebu tuhabarishe huko Marekani haswa kuna kitu gani kinachoendelea sana sana juu ya Irani? Hebu tuhabarishe vizuri.
Hapa Marekani, ikulu ya White House imewalaumu wanamgambo wa Iran Islamic Resistance kwa shambulizi lililofanyika katika mpaka wa Syria na Jordan. Msemaji wa Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby alisema kwamba ujasusi wa Marekani unaamini kwamba kundi la Islamic Resistance nchini Iraq ndilo lililohusika na shambulio la Jumapili. Bwana Kirby aliendelea kusema kwamba kutokana na ujasusi uliofanywa na Marekani, Marekani inaamini kwamba shambulio hilo lilifanywa na kundi linaloungwa mkono, alisema bila kuitaja Irani waziwazi. Bwana Kirby aliendelea kusema jibu la Marekani litakuwa hatua kwa hatua na kwa namna ya uchaguzi wetu, kwa ratiba yetu, alimalizia Bwana Kirby. Bwana Kirby aliongeza kwamba kutoona chochote kilichofanywa na Marekani ndani ya saa 48 zilizopita haimaanishi kwamba hutoona kitu chochote, alimalizia Bwana Kirby. Kauli ya Bwana Kirby imetafsiriwa kwamba tusidhani kwamba kutoona kwamba Marekani imechukua hatua zozote mpaka leo basi tukachukuliwa kwamba Marekani itakaa kimya. Wakati huo huo, Iran imetaka Marekani iache kutumia lugha za vitisho dhidi yake. Imesema kwamba kama Marekani inataka amani, basi na yenyewe ijifunze kuishi na watu kwa amani. Amesema kwamba amani Mashariki ya Kati lazima ipatikane, na amesema kwamba Iran itaendelea kujilinda kwa aina yeyote ile ya uchokozi toka nchi yeyote ile.
Lakini Bwana Miwani, huoni kwamba Marekani kubadili kauli yake na kuwataja wanamgambo moja kwa moja bila kuitaja Irani kwamba ndio inayohusika, huoni kwamba Marekani imeiogopa Irani kwa hilo, baada ya Irani kusema kwamba itajibu mashambulizi? Kweli huoni kwamba Marekani kuna kitu imehofia hapo?
Ni vigumu kusema kwamba Marekani kuna kitu imehofia, kwa sababu ni vigumu Marekani kuihofia Irani, kwa sababu tunajua kwamba Marekani ndo nchi yenye nguvu kubwa za kijeshi duniani ikishika namba 1, wakati Irani duniani inashika namba 2. Mi ninavyoona hapa ni kwamba Marekani inavuta muda, inaivutia Irani muda, lakini kwa muda huu ambapo Mashariki ya Kati kuna vita inayoendelea kule Gaza, kuna vita inayoendelea kule Palestina, basi Marekani haitaki kuanzisha vita nyingine Mashariki ya Kati. Lakini pia uwezo wa taifa la Irani nayo si ya kawaida. Yawezekana pia Marekani ikahofia kwamba inaweza ikaumizwa kwa njia moja au nyingine kutokana na uwezo ilionao Irani wa kijeshi. Kumbuka kwamba nchi hizi zimekuwa zikishambuliana mara kwa mara, kwa hiyo ni nchi zinazojuana vizuri. Nikiripoti kutoka hapa Marekani, ni mimi mwandishi wenu Bwana Miwani.